Watu wengi wanadhani graphic design ni ngumu, lakini poster hii imetengenezwa kutumia Canva kwa dakika chache tu, na siku ya leo nitaenda kuonesha step by step njia za kutengeneza design nzuri kama hizi. Okay, utafungua Canva kama hivi, na ukishaifungua Canva itakuletea moja kwa moja templates mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kutengeneza design yoyote unayohitaji. Lakini pia unaweza kaenda hapa kwenye home, na ikifungua kama hivi utaona hapa chini kuna recent activities ambazo nimezifanya. Lakini sasa sisi tunaweza tukaenda hapa kwenye more, na ukibonyeza hapo itafunguka, na hapa tena unaweza kukutana na vitu mbalimbali, templates mbalimbali, category mbalimbali ambazo unaweza kutumia kutengeneza design unayoitaka. Sasa sisi leo tutaenda hapa juu, tutaenda kuandika poster, na zikija utachagua kati ya poster unayoitaka. Mimi nitaenda kuchagua hii hapa A3, na ikifunguka kama hivi itakuletea page hii hapa ambayo unaweza kaenda kuitumia. Lakini huku juu, huku pembeni kushoto zipo sehemu vitu mbalimbali ambavyo tutaenda kuvitumia katika kuedit na kutengeneza vitu, na hapa juu pia vipo sehemu mbalimbali za kutumia katika kuedit. Lakini ukija hapa kwenye template kuna design mbalimbali ambazo unaweza ukachagua vile vyote unavyoitaka, lakini mimi nitaenda hapa kwenye CO recent result ambazo nilikuwa nimezichagua, na mimi nitaenda kuchagua hii hapa, ni kutokana sana wewe chaguo lako ni lipi. Na kila template ambayo unaichagua, ukiangalia huku kushoto tena hapa pembeni zinakuja tena templates ambazo zinafanana na hii uliyoichagua. Kwa hiyo uko na uhuru wa kuendelea kuangalia ile template ambayo unaitamani wewe. Sasa bila kupoteza muda tutaenda kuanza. Na katika kuanza taifunga hiyo moja kwa moja. Ukiangalia hapa zipo layers mbalimbali ambazo zimewekwa na tunaweza kuzimove na kuzibadilisha na kufanya chochote unachokitaka. Mimi nitaenda kuanza na kuedit haya maneno na nitaenda kuonyesha sasa jinsi unavyoenda kuedit maneno kuyaweka vile unavyotaka wewe. Unapokuwa umebonyeza sehemu kwa mfano kama hii hapa, ukishaibonyeza mara moja itakuonyesha kiboksi, na hizi chenye mistari ya purple au pink ni kuonyesha kwamba hichi kiboksi ndio tulichokibonyeza sasa hivi tulichokichagua. Lakini ukibonyeza mara mbili, mara ya pili sasa ndio itaweza kukupa uwezo wa wewe kuandika. Sasa utaenda kuandika heading yoyote unayoitaka. Kama unavyoona mimi nimeweza kuandika hii hapo Hendry Tech na mengine sijaweza kubadilisha. Sasa katika design, yale maneno yoyote ambayo yanakuwa makubwa, hayo ndio yanakuwa they are most important. Yanafuata yale maneno madogo, lakini pia madogo zaidi, kwa mfano kama huku chini unayoyaona hapa, hasa yanakuwa yanatoa details mbalimbali. So hii inaitwa visual hierarchy, maana yake kwamba hata mtu anapoenda kusoma ile poster yako au design yako, huanzia na yale maneno yale makubwa, anakuja madogo, kisha madogo, kisha anamalizia madogo zaidi. So kama unavyoona tumeandika hapo, ukitaka kubadilisha kuya bold na kuya unbold utabonyeza hapa, hapa kwa italic na vitu vingine. Ukitaka kuyapa transparent na vitu vingine itakuwa hapo. Katika kubadilisha font utabonyeza hapa, na kisha kuna font mbalimbali ambazo tutakuja tuzione baadaye katika kuzibadilisha. Lakini hapo pembeni hapa ni katika kukuza na kupunguza maneno yako. Mimi nitaenda kuyakuza mpaka 90, na ukiangalia nilivyoyakuza yameweka juu na chini na yamekuwa juu ya maneno mengine. Ukitaka kuongeza hichi kibox ili kusudi ya fit, utabonyeza hii hapo pembeni utaongeza, lakini pia hapo unaweza ukabonyeza ukaongeza, ni kutokana na unavyotaka. Na hapa juu ukibonyeza utabonyeza undo ili kuirudisha nyuma. Sasa tumeshaona kwamba haya hapa ndio maneno ambayo lina most important. Tutaenda kubadilisha na haya maneno mengine sasa ili kuweza kuipa detail pia ili neno lililopo hapa juu. So utayagusa kisha utagusa mara mbili kisha utaenda kuedit. Okay, kama unavyoona nimeweza kuya paste hapo, lakini ukiangalia maneno yameweza kuwa makubwa na yamezidi mpaka yameweza kuoverlay haya huku mengine. Sasa kama unavyojua kwamba hapo ni sehemu ya kupunguza, utaweza kupunguza hadi ule ukubwa ambao unautaka wewe maneno yako yawe, na yakishapungua yatakuwa hivyo, na unaweza kupunguza kutokana sasa na wewe unavyotaka maneno yako yawe. Lakini sasa tukitaka kubadilisha font style, utaenda utayabonyeza kisha utaenda pembeni Na ukishabonyeza utaandika font style ambayo unaitaka ya kwako. Na ukishaandika, mfano labda mimi nitatumia hii hapa Playwright US Modern, utabonyeza, na ukishabonyeza tu hivyo itaenda kubadilisha font ya kwako ambayo ulikuwa nayo. Lakini ukiangalia hapa zote zimewekwa katika capital form. Nikitaka kuzibadilisha kuwa katika capitalization, nitaenda kubonyeza hapo pembeni hapa juu na itaenda kubadilika kama hivi. Lakini pia kuna haya maneno hapa juu ambayo yanamvutia mtu kuweza kumdirect katika maneno makubwa au kumkaribisha katika hii poster. Na yenyewe utabonyeza mara mbili na utabadilisha kutokana na unavyotaka, na baada ya hapo nitapunguza ukubwa wake. Sasa kwa nini tunapunguza ukubwa? Ili kusudi sasa, maana ikiwa kwa mfano kama ikiwa kubwa hapa, mfano labda 120, okay. Ukiangalia ikiwa kubwa, mfano hili neno litaenda kuziba ile message yetu kubwa ambayo tunataka mtu aione. Tunataka mtu akifika katika hii poster aweze kuangalia message kubwa kwanza ndipo asome zile zingine. Na ndio maana tutabonyeza hii, tunaenda kupunguza ili kusudi sasa iendane na layout na mpangilio mzuri wa visual hierarchy ya haya maneno. Sasa baada ya kuyabadilisha style na font na vitu vingine, ukiangalia haya maneno yalivyokaa, mfano kama hii heading yetu na hii hapa subtitle ambayo tumeiweka inayo add value, yameweza kusogeleana sana, na yakisogeleana hivi yanakosa space. Tunahitaji tuweke white space between them, yani space ambayo inatofautisha neno moja na kitu kingine, au kibox kimoja au object moja na object nyingine, ili kusudi sasa kuviweka viwe more readable. Kwa hiyo utaenda kubonyeza, na ili kuadjust utai click, na unaweza ukabonyeza hapa au tu ukaiclick yenyewe, ukai left click na ukaweza kushusha mpaka pale ambapo unataka. Na hapa unaweza ukaclick labda ukapandisha mpaka sehemu ile unataka, na haya pia maneno unaweza ukayapandisha kidogo kutokana na vile maneno yako unavyotaka yawe. Sasa baada ya kubadilisha hapo, tutaenda kuchange our background. Ukiangalia tulivyoifungua background yetu ilikuwa na picha nyingine. Sasa tunataka tubadilishe picha ya background, tuweke picha tunayoitaka sisi. Sasa ili kuupload, utaenda hapa pembeni, ukishabonyeza hapa au hata usipobonyeza itakuletea picha mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kuziupload. Lakini njia rahisi, unaweza ukaiselect tu picha yako kwenye desktop na au kwenye screen yako na ukai left click na ukai drag and drop sehemu hii. Sasa sisi tunataka tuchukue picha ambazo tulikuwa tumeshazi upload katika Canva ili kuziweka kama background. Na ili kuupload unaweza kubonyeza tu hapa, itatokea Windows na utachagua picha iliyopo katika PC yako na utaenda kuupload. Sasa ili kuingiza picha yako katika background, utaibonyeza, utai left click na kisha utaileta, na ukiangalia nikiisogeza hapa hivi, ukiangalia vizuri background yake inabadilika kutokana na ninavyoisogeza. So utaisogeza hapa juu na ukiachia itaenda kuwa kwenye background. Sasa unaweza kufunga hivi na kisha tukaendelea. Sasa ukiangalia picha iko kwenye background, lakini labda unataka ui adjust the size iliyochukua katika background, utabonyeza mara mbili tu sehemu ambapo hakuna maneno au hakuna kiboksi chochote, hakuna element yoyote, na ukishabonyeza itakuwa kama hivi, na unaweza ukaipunguza au ukaiongeza kutokana na unavyotaka. Unaweza ukashika ukaongeza, ukapunguza, ukaipeleka kulia au kushoto, ni kutokana sana wewe unavyotaka. Mfano labda ulikuwa unataka isogee side kushoto, unaweza kubonyeza hivi, ni kutokana sana wewe unavyotaka. So nitabonyeza hapo kupunguza, kisha utabonyeza pembeni kuondoa. Lakini ukiangalia hilo neno leo huko nyuma lililoandikwa Hendry Technology imeweza yanaonekana sana hadi yanataka kuziba haya maneno yaliyoko hapa mbele. So ili ukitaka sasa uweze kupunguza, kwa sababu ukiangalia picha ilipo mbele yake kuna kama layer ya rangi ya blue ambayo sasa ni kutokana sana wewe ambavyo unataka layer yako iwe. Unaweza ukaibadilisha layer kutokana na wewe, kwa sababu ukibonyeza hapa juu kuna kuja hii layer ambayo ukibonyeza kama hivyo unaweza kubadilisha rangi za hii layer ukaweka njano, blue au color yoyote unayotaka. So utaibonyeza hapo, kisha utaenda kupunguza transparent, ili kusudi sasa tukipunguza transparent ile picha yetu pale nyuma iweze kupungua na isiweze kuonekana. Sasa ukiongeza transparent picha itaonekana sana, ukipunguza transparent picha haitaonekana sana. Mimi hapa nitaenda kuweka 4 kisha nitabonyeza enter. Sasa mfano unataka tena kuleta picha nyingine na uiweke hapa juu. Mfano labda mimi nataka nitoe hii hapa picha, nika delete hapa, nika delete frame yote na nitakuonyesha jinsi ya kuweka picha na kuweka frame. Sasa ukibonyeza kwenye upload hapa kama hivi, kuna namna mbalimbali za kuleta picha. Unaweza ukachukua labda hii picha ukaibonyeza ikaja hapa na ukaisogeza sehemu unayotaka, ukaadjust na ukaiacha hivi, lakini hivi inakuwa sio attractive sana. Unataka labda tunachoenda kukifanya hapa, tunataka tuende tukaweke frame katika hii picha ili kusudi iende kuwa attractive. So nitaiondoa hii picha na kisha nitaenda hapa kwenye element, nitabonyeza, kisha nita scroll down. Hapa kuna shapes, kuna graphic na vitu vingine. Mimi nitaenda kwenye frames, na zikija hapo kuna frame mbalimbali ambazo unaweza ukazichagua kutokana sana wewe na unavyotaka wewe, lakini mimi nataka nimependa hii hapa frame ya simu, nitaibonyeza na kisha nikishaibonyeza hapo nitaenda itaingia kama hapa. Sasa ikiingia hivi, kama nilivyoambia kwamba ku move na kuipeleka sehemu nyingine, uta left click na utasogeza, na ukiangalia kuna hivi vimistari vya pink ambavyo vinatokea, kama ukiangalia vizuri hivi vinakupa yani vinakupa kama guide ya hii object yako unataka iwe wapi na ikae wapi sehemu nzuri. So utasogeza mpaka ile sehemu ambayo unataka iwe. Okay, baada ya kuingia sasa hapa, kama unavyoona frame yangu nimeshaiweka sehemu ambayo nataka iwe. Sasa ili kuweka picture ndani ya frame hii, utaenda kubonyeza picture ambayo unaitaka, kisha utaidrag na utaenda kuidrop katika hiyo frame. Na ukibonyeza mara mbili hapa, kama unavyojua, unaweza ukaadjust picture, labda unataka kuikuza au unataka kuipunguza kutokana sana wewe unavyotaka iwe. Kwa mpaka hapo umeweza kuweka frame ya simu na kisha umeweza kuweka picture ndani yake. Sasa ukiangalia hichi kuna hii element hapa nyuma ina rangi nyeupe na kuna hizi zingine zina rangi kama ya gold na hizi zingine. Sasa labda nataka hii nyeupe, nataka ipungue pungue kidogo ili kusudi iondoe attention sehemu hii, hii attention kubwa iwe katika maneno. So utabonyeza, kisha kwenye color utaweka color ambayo unaitaka, na ukiangalia hapa juu hii sehemu iliyoandikwa document color ni zile color ambazo umeweza kuzitumia katika design yako na ambazo zimejisave hapa ulizozitengeneza. Kuna colors mbalimbali ambazo unaweza ukaziexplore na ukaenda kubadilisha kutokana na ile sehemu unayotaka. Sasa nikibonyeza hivi element katika canvas hii tunayoona hapa, hii sehemu ya editing, element waga zinapangwa kutokana na layers. Sasa ukibonyeza mfano hivi ukaja hapo kwenye position, unaweza kuna hizi button hapa unaweza ukazitumia kuenda kuipeleka mbele layer au kuipeleka nyuma. Mfano wa kuipeleka mbele, nikibonyeza bring forward inakuja juu ya hii hapa simu, lakini nikienda kubonyeza bring backward inaenda nyuma, na nikibonyeza backward inaenda nyuma, na inaweza ikaenda nyuma tena. So utakuja kuweka mbele. Lakini pia ukibonyeza hapo pembeni kwenye layers, ukibonyeza utaonyesha kila kitu kilivyokaa kutoka cha chini kabisa mpaka kuja the topmost layer ambayo ni hii hapa. So pia na hapo unaweza ukabadilisha kutokana labda na vile unavyotaka, ukachange na ikawa juu, lakini undo ni hivi hapa. So unaweza uka send back au ukazi bring forward kutokana na vile unavyotaka. Okay, wakati tunaendelea, ukiangalia design yetu kwanza hapa inazo colors tofauti. Kuna hii kama golden, kuna hii maziwa, lakini pia kuna hii dark blue huku nyuma. Sasa katika design utakiwa kuwa na colors nyingi sana ambazo zinaweza zikabadilisha na zikaondoa ile professional feel. Ukiangalia maneno yangu yana color ambayo ni white, yana white color. Ukiangalia nyuma yake kuna dark blue color ambao kwa tech design hii hapa ni nzuri. Sasa utofauti wa white to dark blue color huu unaitwa contrast. Contrast ikiwa nzuri itasababisha sasa wale reader anayeenda kuiona hii design yako anakuwa anasoma vizuri, kwa sababu kuna utofauti mkubwa kati ya text color na dark blue background.
Lakini hii ya njano hapa pia inaenda kuleta kama attention kwa yule reader, ambapo sasa anaweza kaenda kuisoma pia ikamvutia, inaleta mvuto, ina compensate pia hii rangi iliyopo katika hizi object huku mbili zilizopo. Okay, tunaenda kwenye step ya add element ndogo ndogo na icon katika design yetu. Kama unavyoona hapo kuna icon ya kalenda na kuna icon ya clock. Sasa tunataka tu add icon ambazo ni tofauti. Utaenda hapo kwenye element, kisha ukienda hapo kwanza utarudi kwa sababu hapo iko na frame, utarudi huku nyuma, kisha utaandika hapa icon zile unazotaka. Mfano kama mimi nitaanza na icon ya YouTube logo, utabonyeza na ikija kama hivi utaibonyeza hapa na itakuja na utaiadjust hadi ule ukubwa unaotaka. Sasa kwenye icon bana zinazohitajika ziwe ndogo tu, utaka kuadjust kama nilivyosema, unasogeza hapo mouse yako mpaka ibadilike, kisha uta left click na uta adjust mpaka kile kikubwa unavyotaka, na ikiwa kidogo waga ni ngumu sana kukisogeza, so utabonyeza hapa chini na hichi plus, uta left click kisha utasogeza mpaka hapo na utai align sehemu ile ambayo unataka. Sasa ukiangalia nilipo align huku nyuma yake kuna element nyingine ambayo nataka labda niitoe. Sasa ili kuitoa unaweza ukaibonyeza yenyewe, lakini kuibonyeza kuna wakati ni ngumu sana. Utaibonyeza hii ya mbele na kisha utaenda kwenye position hapa, hii ya mbele utaenda kwenye kwa arrange, utaipeleka back na hii icon iliyopo itakuja mbele, ambapo sasa ukibonyeza utaenda hapo kwenye hichi hapa sehemu utabonyeza delete na icon itakuwa imetoka kama vile. Na pia unaweza ka add na icon zingine unavyotaka. Kuna labda nita add tena icon nyingine kama hivyo, na kisha add nita resize pia kama nilivyokuwa nime resize, nitaenda kusogeza mpaka sehemu ile ambayo nataka. Na ukisogeza ukiangalia kuna hizi grid hapa na hizi line zinazotokea, hizi zinaonyesha kwamba zina align katika inyooke na vitu vingine. So utasogeza mpaka hapo, kisha utaipunguza mpaka hivyo unavyotaka, na kisha ipunguza, utaisogeza juu au chini iweze kusogea. Na kama unavyoona ilivyoisogeza juu au chini, vilitokea maneno hapa 1.7, inaonyesha kwamba huyo ni utofauti wa kutoka hii hadi hii icon moja hadi nyingine kwa pixel. Sasa ukiangalia hapo nimeshaweza kuziweka hizi icon, na hapo pembeni yake sasa naweza nikaweka maneno mengine ili kuweza kuongeza detail katika maneno. So kumbuka kuna main idea, main message, kuna support message, kwanza kuna welcome message, kuna main message, kuna supportive message na zingine zile ambazo ni detail message ambazo zinakuwa ndogo, mfano kama hizi na hizi ambazo nitaenda kuziweka hapa. So utabonyeza hapo kisha utaandika kama nilivyoandika hivyo, na ukiangalia sasa font ambazo hizo ziko nazo haya maneno hapa ni tofauti na font ambazo ni hizi. Sasa labda ningetaka kuchukua hizi font hapa, hii style kuipaste katika hii, nitaenda kuibonyeza hii style na kisha nitaenda kwenye hichi hapa copy style na kisha nitaenda kubonyeza hapa, na ukiangalia style yake itaingia humo ndani. Sasa nitaenda kuzipunguza ukubwa wake kama hivyo, nitaenda kubonyeza hapa kuisogeza hivi ili kusudi kuweza kuongeza kiweze kualign, na kisha nitaenda kuishusha iweze kukaa sehemu ambayo imenyooka. Na ukiangalia hapo, hii neno inaongeza feel na inaongeza motion katika posti yako. Sasa utaweza kuongeza maneno yoyote kuandika ili jinsi unavyotaka. Ukitaka kuondoa hii utabonyeza delete, ukitaka kuitumia hii template hapa utabonyeza duplicate na itakuwa mbili, nitaenda kuishusha mpaka hapo. Okay, baada ya kuandika sasa hivi ukiangalia haya maneno yameweza kusogeana sana na hizi icon. Sasa hapa zinakuwa hazina kama nafasi ya kupumua. So utaenda kubonyeza, utaenda kusogeza pembeni, na kama tunavyokumbuka hii mistari inayotokea hapa inasaidia katika alignment, na hiyo ni rule nzuri na inayohitajika sana katika graphic design. So utaenda kubonyeza na utabonyeza hapa na utasogeza ili kusudi kuzi align, na ukiangalia hizo line hapo zilizotokea zinasaidia katika alignment. Na ukiangalia sasa hivi kuna space nzuri kutoka icon hadi haya maneno, na hii katika graphic design tunaiita white space. Maana yake katika element moja hadi nyingine kuwa kuna Space ya kuweza kupumua. So ukiangalia mpaka hapo tumeweza kualign vizuri picture yetu, tumeweza kualign vizuri icon zetu na maneno yetu yameweza kualign vizuri. So nitaenda kubadilisha pia na hapa chini maneno madogo, tukumbuka tulikuwa tunasema kwamba yanaleta details, yanatuletea more details. Kwa nitaenda kuandika subscribe, kubonyeza hapo. Katika kutengeneza poster, poster siku zote inatakiwa iwe ina mguide mtu to take an action, na action inakuwa inagaidiwa kutokana katika yale maneno madogo yanayoandikwa. Na ukiangalia katika maneno madogo, action ya hapa ni to subscribe our channel, na channel yenyewe ni hii hapa. So mtu akija kufika kwenye hii poster ataona jina la channel, itamvutia kutokana sababu imeweza kufuata color, na atapata description kwamba hii channel inahusu nini. Atapata pia mvuto kutokana na hizi icon. Hii hapa itamguide katika action, na picha yenyewe social proof na the real proof ni hii hapa picture ambayo ipo hapa, ambayo sasa ndio picture ya channel yetu. So mpaka hapa poster inakuwa imekamilika na ipo katika professional way. Ili kuidownload utaenda kubonyeza hapa share, na unaweza ukaishare. Mfano kama umeweza kuconnect Canva na Instagram yako, ukaishare moja kwa moja kwenye Instagram. Lakini ukibonyeza hapo kwenye kudownload utaenda kuenda kudownload. Unaweza ukaidownload katika mfumo wa picture PNG au JPG, nayo ni picture au PDF na vitu vingine. Sisi tutatumia hii PNG ambayo ni recommended. Utabonyeza download. And just like that, umeweza kutengeneza professional poster kutumia Canva. Kitu muhimu ni nini? Haujajifunza tu Canva, lakini umejifunza pia basics za graphic design. Niambie kwenye comment kama ungetaka kuendelea kujifunza zaidi vitu vingine zaidi katika Canva, lakini pia kama unataka kujifunza graphic design na vitu vingine, tell me in the comment. Na video ijayo nitaenda kutengeneza kutokana na kile ukipendacho kukiona. Asante na wakati mwingine.